Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi nchini Wafula Chebukati ametetea uhusiano wake na kampuni ya Smartmatic International inatoa huduma za mitambo ya dijitali za uchaguzi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, IEBC imesema kuwa mkataba wake wa shilingi bilioni 3.2 na kampuni hiyo ulifanyika kwa njia ya uwazi na kuwa mojawapo ya mahitaji ilikuwa kampuni hiyo iwe na mshirika humu nchini. IEBC inasema kuwa kampuni hiyo ilipewa kandarasi ya kuwasilisha vifaa 14,000 vya KIEMS na vibandiko vya kutambulisha mashine zinazotumiwa na kuwatambulisha wapiga kura na kuwasilisha matokeo ya uchaguzi. Chebukati anasema vibandiko vilivyonaswa na DCI sio mojawapo ya vifaa vinavyohitajika kwa usalama mkubwa. IEBC na DCI wanazozana kuhusiana na kukamatwa kwa vibandiko hivyo na raia watatu wa Venezuela.